Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili ambacho kinakujia mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia na wewe ambaye unanifuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio. Huu ni wakati ambapo tunapata nafasi nzuri ya kuweza kukutana moja kwa moja na wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya, kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na huduma ama kazi yao ya muziki wa Injili. Naamini wamekuwa wakikubariki sana kutokana na nyimbo mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa, lakini basi siku hii ya leo ama kupitia kipindi hiki cha Lulu za Injili, hapa ndipo mahali ambapo utakwenda kuweza kufahamu mambo mengine mengi, historia yao, kazi zao zinapatikana wapi, lakini pia kama wana mipango mingine walionayo kuhusiana na kazi zao utaweza kufahamu hapa hapa ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili. Naitwa Prince Emmanuel, mtangazaji na mwandaji wa kipindi hiki, na hivyo basi nikukaribishe sana rafiki yangu wewe ambaye umetenga muda huu kuweza kuhakikisha ya kwamba unanifuatilia ama unafuatilia kipindi hiki kwa uzuri mwanzo huu hata mwisho tutakapofikia hapo baadaye. Na siku hii ya leo nimepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuwaalika hapa studioni waimbaji wa kundi linalofahamika kama The Laos. Utajua maana yao ni nini, kwa nini wameamua kujiita The Laos. Wanatokea maeneo ya Kipera hapa jijini Dar es Salaam. Ndio wageni wangu hapa katika kipindi na tutafahamu mengi kutoka kwa kundi hili. Ni kundi ambalo linajihusisha na muziki wa Injili. Hawa watu wa kusafiri bwana, juzi juzi nisikia wamesafiri sehemu fulani hivi. Basi hebu karibu tena kuweza kufahamu mengi kutoka kwa kundi hili la The Laos, wakiwakilishwa na baadhi tu ambao leo niko nao ndani ya studio hapa. Karibuni sana wapendwa.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuweza kuwa pamoja nanyi mkiwakilisha kundi la The Laos.
Ndio.
Nasi pia tumefurahi kujumuika nanyi katika kipindi hiki kizuri.
Na yes, sawa. Natamani kufahamu majina yenu ni akina nani, lakini pia katika kundi la The Laos nyinyi ni akina nani hapo?
Nikianza mimi naitwa Samson Felix. Mimi ni mwalimu wa kikundi hicho cha The Laos.
Okay.
Ndio.
Ndiye mwalimu.
Ni mkufunzi.
Sawa, karibu.
Asante. Na mimi kwa majina naitwa Jovin Oguma. Pia ni mwimbaji wa The Laos, lakini ni mtu wa mawasiliano. Kwa hiyo meneja mawasiliano wa kikundi pia ni mimi.
Okay. Kwa hiyo tukiwataka The Laos lazima tupitie kwa meneja wa mawasiliano.
Ndio. Ndio, ndio.
Ufanye mawasiliano namna ya kuwapata hawa kwa uzuri.
Kabisa.
Kiungo mzuri kabisa. Na kuna mwalimu hapa, naona kazi inakwenda vizuri.
Ndio.
Hebu nianzie hapa. Tunapozungumza kundi la The Laos, maana yake ni nini The Laos? Unajua yuko bibi yangu sasa hivi yuko kule na mtumbo huko, anasikia kwa mara ya kwanza kwamba leo Prince bwana yuko na kundi eti linaitwa The Laos. Ndio nini hii The Laos?
Ni kweli Laos ni neno ambalo wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba lugha labda ya kigeni. Hapana. Ni ufupisho wa maneno japo ya Kiingereza.
Okay. Ndio.
Laos inaandikwa LAOS kawaida kama tulivyoitamka.
Ndio.
Na kirefu chake ni Lay Adventist Organization Society. Sisi tumeamua kutengeneza muunganiko huo wa watu wanaojitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili. Sisi ni wainjilisti lakini kwa njia ya muziki wa Injili.
Okay.
Ndio.
Kwa nini mkaamua sasa mseme kwamba hebu tujiite hivi, ama kwa lugha nyingine niseme jina hili lilipatikana patikanaje, yani mpaka mkasema hebu tujiite The Laos?
Kwanza ni yale maono tulionayo. Ni muda mrefu kabla hatujaifahamu vizuri ATAPE. Ni mwaka 2011 tulipokuwa tumeanzisha kikundi hiki.
Kwa hiyo kilianza 2011.
2011.
Okay.
Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buza. Baadaye tulihama tukawa tunafanya huduma zetu Kipera pale. Tulikuwa na njozi kwamba tunaweza tukajikusanya kama watu waliojitolea tukafanya huduma ya Injili kwa njia ya nyimbo, lakini pia na kufanya na njia zinginezo zitakazokuwa ndani ya uwezo, lakini kwa kujitolea pasipo kutegemea nguvu ya kanisa. Yaani sisi tukawa mkono wa kanisa katika kuisukuma Injili iendelee.
Okay.
Kwa hiyo tukaamua kufanya kitu. Tulikuwa tunatazamia kwamba tukifikia mahali fulani Tuwe tumekuwa registered ndani ya kanisa kufanya huduma hii kama inavyofanya ATAPE. Hayo ndio maono tuliyokuwa nayo, lakini ghafla kumbe kuna watu pia walikuwa wanaona kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri njia yetu iko ni moja. Yeah.
Okay, maana na nyinyi mnafanya kwa upande wa uimbaji sasa.
Kwa upande wa uimbaji sasa.
Okay.
Ndio.
Mlianza mkiwa na watu wangapi na mpaka sasa The Laos wako wangapi?
Tulianza tukiwa watu 12.
Mbona wengi sana hivyo kama kwaya hivi?
Tulichukua tu, walikuwa ni vijana wadogo wakati ule, wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu walikuwa hivyo. Kwa hiyo tukaanza hivyo, baadaye tumekuwa tukawa watu 16, tukawa watu 18, hatimaye tukawa watu 22. Ndio idadi tulionayo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mko na timu ya watu 22
Ndio.
Ndio.
kwa sasa.
Kwa sasa.
Sasa ina maana sasa sio kundi sasa, hii ni kwaya. Unasemaje?
Mi nadhani kwaya ni kuanzia 24 na kuendelea, ndio.
Okay.
Exactly 25.
Na 25.
25. Tena kwa mgawanyiko maalum. Lazima sauti ya kwanza wawe watu 8, sauti ya pili wawe watu 5, ya tatu wawe 5 na bass wawe watu 7. Hapo ndipo kwaya. Kama hakuna ulinganifu huo, hiyo sio kwaya.
Ndio. Kwa hiyo bado sisi ni kikundi.
Kwa hiyo bado yenyewe ni kikundi.
Ndio.
Okay, sawa, watu 22
Yeah.
Ndio.
ambao wanatengeneza. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati ikitokea kwamba The Laos wameitwa kuhudumu sehemu fulani, najua kuna idadi nyingine ambao wanaweza kaendelea kubaki kanisani Kipera kutoa huduma au kwenda mnaenda wote.
Ndio.
Ni kweli inawezekana tukaenda wote, lakini sio mara zote tumeenda wote. Inategemea na tukio lenyewe lilivyo, lakini wengine huwa wanabaki wanafanya huduma, kwa sababu licha ya kuimba kama Laos, lakini utaona kundi la watu 22 ni mkono wa msaada katika kanisa pia. Kuna wengine ni waimbaji wa kwaya kuu ya kanisa, lakini wengine pia wanatoa huduma mbalimbali ndani ya kanisa.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaalikwa kama Laos tukasema kwa sababu ya umuhimu wa kitu hiki na hiki ndani ya kanisa, hawa wataenda, watabaki, sisi wengine tutakwenda.
Ndio.
Na kwa nini mliamua kuwa na idadi kubwa hii ya waimbaji katika kundi lenu hili, wakati vikundi vingine wanakwambia sifika 8 au 12, wanatosha hao. Wengine wanakwambia sisi 4 kabisa ndo basi ndo kikundi chetu imeisha. Kwa nini nyie mkaamua kutengeneza kuwa na idadi kubwa sana? Ni nini ambacho mnataka kukilenga?
Ni swali zuri. Tuliamua kuwa na idadi hii ama inaweza ikaongezeka kulingana na changamoto ambazo tumewahi kuzipitia.
Yaani ni kwamba idadi hii ama
Inaweza ikaongezeka. Kumbuka kwamba tumesema hii ni taasisi. Lakini tunatengeneza taasisi ambayo itakuwa inahusika tu na masuala ya uimbaji.
Okay.
Wakati mwingine tunafikiria kuja kuanza kuibua vipaji vya uimbaji. Sasa unaona kwamba tumekuwa na shida wakati fulani, tumekuwa na waimbaji kama nilivyosema awali kwamba walikuwa wako katika underage. Walipokuwa wengine wamekuwa kwenye maisha yao, wengine wameolewa, wengine wameoa, changamoto za maisha, wametoka, wamekuwa mikoani.
Okay.
Kwa hiyo tunajikuta ghafla wameondoka watano, labda kwa sababu za kimaisha wako mbali, huduma inazorota. Kwa hiyo tuliamua kuwa na namba kubwa, hata wakitoka 6 bado tupo tunahudumu.
Okay.
Yeah.
Na awali ulisema ya kwamba mlianzia kanisani Buza
Ndio.
Ndio.
na baadaye mkaelekea Kipera mahali ambako mlipo.
Yeah.
Kwa nini mlihamisha nguvu kazi kuelekea huko Kipera na mkakimbia au nikasema mkahama kutoka Buza mlipoanzishia ndipo asili yenu ilipotokea?
Ile sasa kila mtu anaweza akasema anavyoweza, lakini sisi tulikuwa na mtazamo kwamba hatupendi kuwa katika makanisa makubwa yaliyokwisha kuwa. Tunapenda zaidi kuwa katika eneo ambalo linahitaji kukuzwa. Kanisa la Kipera bado ni kanisa changa hata sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya kufanya msaada wa kukuza kanisa hilo, na baadaye yamkini tukawa kwingine. Tulikuwa tuna mawazo wakati Kipera walikuwa na waza kupeleka injili eneo la Mkuranga, labda yamkini Laos wangekuwa ni mstari wa mbele kwenda kule kabla haijapatikana kwaya ya Mkuranga.
Jovi, nini kilikusukuma kujiunga na kundi la The Laos?
Kwa kweli mimi niseme kwamba nilikuwa sio mwimbaji, na nilivyokuwa nawaona wana perform pale na nikiangalia ni vijana rika langu, nikawa natamani, lakini nikawa nashindwa kwa sababu nilikuwa sijui kama naweza kuimba pia.
Kwa hiyo nilijaribu kumtafuta mwalimu mmoja, akaniambia kama unaweza ukajiunga na sisi, hakuna shida. Na nilivyokuwa nimejiunga nao wakanielekeza pia kwamba sasa na mimi nilikuwa sijui hata sauti yangu naimba ya ngapi. Kwa hiyo nilikuwa naimba, ananiambia hiyo ya nne, unaweza kuimba ya nne. Kwa hiyo nikajifunza na nikajikuta kwamba naweza kuimba ya nne, naweza kuimba ya tatu. Basi na mimi nikaingia katika kundi hili kubwa, nikasema tuweze kufanya muziki wa Injili.
Naam, wewe ambao unanitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania na unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, kumbuka tu ya kwamba kipindi hewani ni Lulu za Injili na wageni ndio hao ambao unawasikia hapa, umetoka kuwasikia wakikupatia kwa ufupi kidogo historia ya kundi lao na jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda. Hebu twende tukawatazame sasa kwa uzuri na kusikiliza mojawapo ya kazi ambazo wamekuwa nazo hapa kwa uzuri, ambazo naamini ya kwamba zimekuwa zikikubariki kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania, ambazo umekuwa ukizitazama ama kuzisikiliza, na baadaye tarejea hapa. Bado tuna mengi sana ya kuendelea kusikia na kuyafahamu kutoka katika kundi hili la The Laos.
Tazama na sio mbali, watumishi wake Bwana watajitokeza. Hapo ndipo wale wateule wake Bwana watamjia kwa roho na kweli, wakimjia Mungu, kwani amewatendea makuu maisha yao. Amini jina lake laweza kushinda majina yote. Amini jina lake laweza kushinda majina yote. Tazama na sio mbali, watumishi wake Bwana watajitokeza. Hapo ndipo wale wateule wake Bwana watamjia kwa roho na kweli, wakimjia Mungu, kwani amewatendea makuu maisha yao. Amini jina lake laweza kushinda majina yote. Amini jina lake laweza kushinda majina yote. Tazama mlango wa rehema umekuwa wazi kwa muda mrefu, na sauti yake ikiita kwa upole. Umepoteza wakati wako wa kumpokea Bwana Yesu, na sasa lango karibu litafungwa. Na sasa lango karibu litafungwa. Tazama mlango wa rehema umekuwa wazi kwa muda mrefu, na sauti yake ikiita kwa upole. Umepoteza wakati wako wa kumpokea Bwana Yesu, na sasa lango karibu litafungwa. Na sasa lango karibu litafungwa. Nitasimama mimi mbele ya hakimu, yote yakionyeshwa niliyoyatenda. Kwa hivyo naomba nikisafiri, unipe imani nishinde mauti. Nitasimama mimi mbele ya hakimu, yote yakionyeshwa niliyoyatenda. Kwa hivyo naomba nikisafiri, unipe imani nishinde mauti. Tazama mlango wa rehema umekuwa wazi kwa muda mrefu, na sauti yake ikiita kwa upole. Umepoteza wakati wako wa kumpokea Bwana Yesu, na sasa Kuwa wazi kwa muda mrefu, na sauti yake ikiita kwa upole. Umepoteza wakati wako wa kumpokea Bwana Yesu, na sasa lango karibu litafungwa, na sasa lango karibu litafungwa. Tazama mlango wa rehema umekuwa wazi kwa muda mrefu, na sauti yake ikiita kwa upole. Umepoteza wakati wako wa kumpokea Bwana Yesu, na sasa lango karibu litafungwa, na sasa lango karibu litafungwa.
Ni mapumziko mafupi hayo ya kutazama na kusikiliza wimbo huo mmoja kutoka kwa kundi la The Laos ambao ndio wageni wangu katika kipindi kwa siku hii ya leo, na mengi ambayo utaendelea kuyasikia kutoka kwao, na hivyo ni kusitu ya kwamba fuatana pamoja nami utafahamu na kusikia mengi kutoka kwao. Mwalimu, umesema kwamba ni miongoni mwa walimu ama wewe uko peke yako?
Ni miongoni mwa walimu.
Miongoni mwa walimu. Na walimu wangapi kundi la The Laos?
Ndio. Tuna walimu wanne.
Na wote ni wa ndani mule ama kuna wengine ambao mnaitisha hivi?
Walimu wanne hawa ni wa ndani, isipokuwa pale tunapokuwa na uhitaji, tunahitaji kitu kipya kwa sababu lazima tujifunze mambo mapya kutoka kwa watu. Huwa tunaweza kumtafuta mwalimu ambaye tunaona ana hicho tunachokihitaji.
Yeah.
Tunamuita, anatupatia, alafu anaendelea, sisi tunasimamia.
Okay.
Ndio, ndio.
Ninatamani kufahamu wakati The Laos inaanza ile 2011, sijui kama ulikuwepo pia, nikiwa miongoni mwa waanzilishi.
Nilikuwepo, ni miongoni mwa waanzilishi. Ndio.
Aina ile ya uimbaji ya kipindi hicho na hii ambayo tunaitazama hivi sasa na tunavyoisikia jinsi ambavyo tunavyowaona na kuwasikia hasa kupitia Hope Channel Tanzania Morning Star Radio ama mnapokuwa katika huduma mbalimbali hivi makanisani na sehemu tofauti tofauti, ndio ambayo mliokuwa mko nayo na ndio staili yenu ya, ama kuna mabadiliko fulani ambayo mliyapitia hapo ndani ndani yake?
Tumedumu kuwa katika uimbaji wa aina moja. Style yetu ni ile, ladha yetu ni ile, isipokuwa tu maboresho ya kawaida, kwa sababu unapoanza huwezi kuwa katika ubora ule ule. Lazima mziki unakuwa. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaboresha, lakini sio kubadilisha maudhui.
Okay, kwa hiyo aina ni ile.
Aina ni ile ile.
Kwa nini mmeamua kubaki na aina hiyo hiyo moja? Yaani kusema kwamba sisi ni hapa hapa. Hata kusema bwana, kuna wakati fulani naweza tukasema bwana, sasa tukaja tukapiga na magitaa hapa kidogo au tukapiga kapela fulani hivi. Jo, hamjafikiria kumconvince mwalimu, mwalimu hebu tutafutie wimbo ambao tutapiga na magitaa hivi fulani.
Nafikiri tulishawahi kuwaza kuona, kwa sababu muziki pia unabadilika na ndio watu wanaingiza vionjo, ndio
Ama kuimba kapela labda. Au zile wanasema za note zile, nyimbo zote ni za note.
watu wamekuwa wanaingiza baadhi ya namna nyingine ya uimbaji ambao unakuwa unaongeza ladha, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tukiimba, naona tumekuwa tukifanyia maboresho, lakini namna ambayo inatupendeza na inawapendeza pia hata wasikilizaji, na ni namna ambayo haijapitwa kwamba mpaka tukize namna fulani. Nadhani labda huko mbele tunapokuwa tunaendelea kumshawishi taratibu mwalimu, basi huenda akafikiria. Ndio.
Mwalimu, unafikiria kweli kufanya jambo lolote hilo?
Ni kila jambo linafaa kufanyika kwa uhitaji. Na sisi tumeona uhitaji kwa sababu tunatoka kwenda kwenye mikutano ya Injili sehemu mbalimbali. Na huwa tunakuta kuna mazingira fulani, aina ya uimbaji fulani ndio uliobobea, yani ndio unaopokelewa vizuri. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kuna haja sasa tuweze kuwa na nyimbo za namna tofauti tofauti, tuwe nazo. Hata kama zitakuwa sio nyimbo zinazotutambulisha sana, lakini zitakuwa ni nyimbo za huduma zetu katika maeneo tunayokwenda.
Okay.
Ndio, ndio.
The Laos wana matoleo mangapi ya nyimbo?
Mpaka sasa hivi
Nikiwa na maana kwamba audio pamoja na video.
tuna matoleo mawili.
Mawili.
Mawili tu.
Ya video hayo au ni audio?
Ya video, audio na video.
Kwa nini mbona machache sana? Alafu tukiangalia tangu uanzilishi wenu 2011 mpaka leo tunapozungumza sasa ni 2021 mwezi huu wa 8.
Sasa tumeingia mwezi wa 8. Kwa matoleo mawili kwa kundi kama hili, na sioni kama kuna ulinganifu ulio sahihi hapa.
Ni
Au nimwachie mwalimu
Ya hilo nimwachie mwalimu kwanza kidogo. Ndio.
amelikimbia swali,
Unalikimbia swali.
Ndio nalikimbia kidogo hilo.
lakini liko vizuri. Kimsingi ni kwamba kama tulivyosema, hatufanyi tu huduma ya uimbaji. Tuna huduma zingine tunazifanya na wakati mwingine zinahitaji gharama. Kurekodi wimbo katika audio na video ni gharama. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi zile gharama tuzihifadhi kwa ajili ya kufanya huduma zingine. Tumesema tumekuwa na ziara mbalimbali, tumeenda mikutano na hatujawahi kupata bahati sisi kualikwa kwenye mkutano ambao tulidhaminiwa kila kitu. Huwa tunapata mwaliko tu kama mwaliko, alafu sisi tunasimamia gharama za kutupeleka na kutoa huduma na kurudi. Kwa hiyo unaona hizi nguvu zote. Lakini pia tumekuwa tukihusika zaidi hasa kuangalia pia hata na waimbaji wetu. Wakati mwingine tumekuwa na waimbaji unakuta huyu hawezi kujisimamia katika jambo fulani. Lazima tuwe na tufanye maarifa ya kuweza kumwezesha ili atembee sawa sawa na wenzake.
Okay.
Kwa hiyo hatukuweza kuelekeza nguvu katika kurekodi peke yake. Lakini mchakato upo sasa hivi tunaandaa albamu ya 3.
Okay.
Ndio.
Na naona mnapiga kote kote, yani audio mnapeleka na video hapo.
Sasa hivi tunakuja kwa tukifanya audio tunafanya na video. Ila sasa tumebadilika kidogo kutoka katika mfumo ule wa album nzima. Sasa hivi tunafanya kazi wimbo mmoja, tukiingia kwenye wimbo mmoja tukafanya audio yake, tunapeleka tunafanya video, alafu baada ya hapo tunaingia kwenye wimbo mwingine.
Okay.
Hii tunaiona inakuwa ni rahisi kuliko kukusanya nyimbo nyingi kwa wakati mmoja.
Nianzie hapo hapo. Kwa nini mmeamua kutugea vitu nusu nusu wakati tulikuwa tunataraji kwamba bwana sisi tukisikia The Laos wamefanya wametoa kitu, mimi najua bana package yangu nzima ya nyimbo zangu 8 ama 9 ama 10 tayari niko nayo kabisa DVD yangu. Kwa nini sasa hivi mmeamua kuja na mfumo huu wa kusema tutakuwa na tunatoa wimbo mmoja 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 mmoja?
Hii kwanza tumeepuka ile kukusanya, kujikuta tunaingia kwenye mkusanyiko wa gharama kubwa kwa wakati mmoja.
Mmeona nini?
Inaturahisishia, na maana wakati tunafanya hii kazi moja, gharama nyingine itafanya huduma nyingine. Lakini pia kulikuwa kuna hali ya kujichosha. Kwenye audio zamani huku tulikuwa tunakwenda tunaingia studio siku nzima, unaingia asubuhi unafanya mpaka usiku, mpaka kesho mchana, utatoka jioni. Mtu anatoka pale mwili wote unauma. Sasa ile tuliona ni mateso. Afadhali uingie ufanye wimbo mmoja lakini ufanye katika ubora, tuuhakiki vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vigezo vya ubora pia vinazingatiwa. Video tukienda tukafanya video moja, akili inakuwa imetulia, tunafanya kitu kizuri zaidi kuliko kufanya video 8. Hata yule anaye edit naye wakati mwingine anaweza akachoka kufanya ile kazi, asifanye vitu vizuri.
Awali ulizungumza mwalimu kwa uzuri, ama Juma unataka kuongeza kitu kutoka kwa hiki ambacho mwalimu
Mwalimu amejazia vizuri.
ameiweka yenyewe?
Ameweka vizuri, ndio.
Umesema kwamba na The Laos wana program ama huduma hii ya uimbaji, lakini na program zingine ambazo mmekuwa mkizifanya. Nini zipi hizi? Je, kama mna mipango mikubwa ambayo watu wamekaa tu kimya hivi, watu wangetamani kuweza kusikia mambo makubwa
Hapana, hapana.
ambayo The Laos wanayafanya zaidi.
Hapana, sio makubwa ambayo hayajawahi kufanyika. Lakini miongoni mwa huduma ambazo tunakuwa nazo ni kama kushirikiana na makanisa katika kuwezesha mikutano ya Injili. Wakati mwingine kuungana na makanisa mahalia katika huduma za misaada kwa wahitaji kupitia mifuko yetu iliyorasimishwa na kanisa.
Okay.
Tuna kapu la Dorcas liko pale, pamoja na njia zingine, kuna idara za uchapaji kwa ajili ya kusambaza vitabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo huduma ndizo tumeweza kufanya, lakini tamanio letu ni tutoke hata nje ya kanisa pia, twende tukatoe msaada au tukatoe huduma mbalimbali. Kuna wakati tulifikiria sana tunawezaje kupata nguvu, tukakusanya nguvu, tukawa na package ya vitabu vingi, alafu hivi vitabu tukatafuta namna viwezeshwe viingie kwenye maeneo ya baa pamoja na sehemu za madanguro.
Lilikuwa ni tukio tunaloliwaza, bado hatujapata njia nzuri ya kuweza kulitekeleza, lakini ni plani tulionayo. Inahitaji gharama, inahitaji maarifa, inahitaji maombi.
Hao ndio wageni nilionao mtazamaji. Hebu twende tena tukapata tena mapumziko mafupi ambayo yanatupeleka kuweza kusikiliza na kutazama wimbo mwingine mmoja kutoka kwa kundi hili la The Laos. Tutarejea hapa kuendelea kusikia mengine mazuri kutoka kwao.
Tuchunguzeni kwa makini yale mapito ya zamani, mienendo ya watu wa kale walivyoishi duniani. Je, waliishi kama sisi tunavyoishi hivi leo? Je, waliishi kama sisi tunavyoishi hivi leo? Ona sasa watoto wanagombana na wazazi wao, baba mama wagombana, hakuna amani. Ndugu nao wanafarakana, wanyonge wanaonewa bila mtetezi, yatima hata wajane wamebaki upweke, dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Hizi ni nyakati za mwisho, zile zilizotabiriwa kwamba sababu ya maasi upendo nao watoweka, mataifa yanapigana, uchumi nao waanguka, mataifa yanapigana, uchumi nao waanguka. Ona sasa watoto wanagombana na wazazi wao, baba mama wagombana, hakuna amani. Ndugu nao wanafarakana, wanyonge wanaonewa bila mtetezi, yatima hata wajane wamebaki upweke, dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Limebakia jambo moja, kisha Mwokozi atakuja. Chukizo la uharibifu, yule mpinzani wa Yesu. Injili itahubiriwa na ule mwisho utakuja. Injili itahubiriwa na ule mwisho utakuja. Ila sasa watoto wanagombana na wazazi wao, baba mama wagombana, hakuna amani. Ndugu nao Watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu. Dhuluma imezidi, watu wanauana, hakuna tumaini lingine ila kwake Yesu.
Mimi ni Prince Emmanuel nayekualika rafiki ambaye unanitazama hivi sasa kuwa pamoja nami kwa uzuri katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Kama ndio kwanza kabisa unafungulia redio yako unaisikiliza Morning Star Radio, na kipindi kilicho hewani kinaitwa Lulu za Injili. Na pia wewe ambaye unanifuatilia kwa uzuri kupitia Hope Channel Tanzania, unatazama kipindi cha Lulu za Injili na wageni wangu ni The Laos kutoka Kipera jijini Dar es Salaam. Matoleo mawili, na wanakwambia kwamba wanajielekeza kuweza kuhakikisha kwamba basi watakupatia jambo jingine zuri ama toleo jingine jipya, lakini hili ujipange nalo kweli kweli, maana wanakwambia watakuwa wanakupatia kidogo kidogo, wimbo mmoja baada ya mwingine. Nyimbo zenu zinapatikana wapi?
Nyimbo zetu
Ikiwa na maana ya kwamba mtu anapozihitaji sasa kazi za The Laos, najua mko Kipera, ni kweli, yawezekana kwa wakazi wa Dar es Salaam, yawezekana wakawahi kufika, lakini kuna wengine yawezekana Kipera, yani ninapoizungumza Kipera leo, mimi bahati nzuri nimefika, lakini Kipera mtu ambaye yuko Boko au hata kuna mwingine ambaye yuko hapa Mikocheni anaweza akajiuliza Kipera iko maeneo gani namna ya kufika.
ni kweli.
Lakini je, aliyeko Kigoma atapataje nyimbo zenu? Zinapatikana wapi?
Hapo sasa ndio kuna kesi. Awali tulianza katika mfumo wa DVD, kusambaza DVD, tukafikiria kuwa na wasambazaji, lakini tuliona hakuna njia nzuri ya udhibiti katika mfumo huo.
Kesi. Ndio. Okay.
Tulijaribu kufuatilia, kufanya research, tukaona kwamba sio namna bora sana kwa sababu ya changamoto ambazo pia wenzetu wamekuwa wakizipata. Kwa hiyo tumekuwa tukiuza wenyewe katika maeneo tunayokuwepo tunapokuwa tukifanya matukio.
Okay.
Lakini zaidi kazi zetu zimekuwa zikipatikana pale pale tulipo tuweka makazi yetu Kipera. Lakini sasa hivi tumeona tuelekeze nguvu zetu kuingiza kazi zetu katika mitandao ya kijamii hasa YouTube. Tumeanza kuweka nyimbo kule, sio nyingi lakini zimeanza kwenda. Nafikiri tu baada ya muda mchache hapa, wiki moja wiki mbili, nyimbo nyingi za Laos zitakuwa katika YouTube, zitakuwa zikionekana kule. Kwa hiyo mtu unaweza ukaacha kuhangaika kutafuta album nzima, lakini ukakuta wimbo uko pale, ukapakua tu ukaendelea kutazama.
Okay.
YouTube channel yetu ni Laos TZ. Laos kwa herufi ndogo zote, LAOS, unaacha space, unaandika TZ kwa herufi ndogo.
Zote, okay.
Ukifika pale utaangalia nyimbo za Laos Singers, zipo. Kuna baadhi ambazo tayari tumeshaziweka na zingine, lakini pia tunaweka na matukio mengine tunayokuwa tunafaulu kurekodi katika sehemu ambazo tunakuwa tumefanya kazi zetu, aidha majukwaa ya uimbaji wa live, au kama kuna huduma tumeifanya tunairekodi, tuna upload pia. Ndio.
Kwa hiyo nyimbo zenu zinapatikana kwa mfumo huo.
Nyimbo zetu zinapatikana katika mfumo huo.
Lakini mtu anapowahitaji sasa, mtaalamu wa mawasiliano ndio nafasi yako nadhani unapoingia hapo. Endapo mtu akiwahitaji kwenye huduma ya uimbaji,
Ndio. Ndio.
bwana, tumewasikia The Laos katika kipindi cha Lulu za Injili, tunawapataje ama tunawezaje kuweza kuwafikia na kuweza kuwaita ili muweze kuja kwenye huduma katika makanisa yetu au maeneo fulani fulani?
Aha. Unaweza ukatupata kama uko maeneo ya karibu au uko na access au kufika kanisani pale Kipera, basi unatupata kwa urahisi zaidi, na pia hata kwa namba za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi, namna tunavyoweza kuweza kushirikiana katika huduma hiyo. Tunaweza tukapatikana kwa namba zifuatazo. Tunaweza kupatikana kupitia namba ya 0718 87 95 70, na pia namba nyingine tunaweza tukapatikana kwa namba ya 0620 73 05 93.
Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza tukawasiliana na tukajua kwamba tunawezaje kushirikiana katika kutoa huduma hiyo. Ndio.
Kwa hiyo hizo ndizo namba ambazo tukiwahitaji wana The Laos kwa haraka sana mnaweza mkapatikana.
Ndio. Ndio, tunapatikana.
Haswa, haswa, haswa. Na ni wepesi sana kufika
Ndio.
Okay.
kutoa huduma ya.
Okay. Mpaka sasa ni kitu gani ambacho mnasema ya kwamba kwa kweli katika kutumika kwetu kuna faida nyingi ambazo tumezipata sisi kama The Laos? Yaani nianzie kwanza na The Laos kama The Laos, alafu baadaye nitakuja kuuliza tena swali hili hili kwa upande wa pili, lakini nianze kama The Laos. Nasema kwa kweli hizi ni faida tumezipata kutokana na kuhudumu kwetu kama The Laos sehemu mbalimbali. Ni faida gani ambazo mnazisema?
Laos kwa kweli kuwa pamoja kama Laos imetusaidia sana kutambulika. Tumefahamika sehemu mbalimbali za nchi na hata nje ya nchi, kwa sababu tunawasiliana pia na watu wengine walio nje ya Tanzania.
Okay. Okay.
Lakini kingine ni kwamba imetujengea sisi ile confidence ya mtu mmoja mmoja. Kuna watu walikuwa zamani hawezi kusimama kwenye halaiki ya watu, hawezi kabisa.
Yeah.
Lakini sasa hivi anasimama hata akiwa mwenyewe, anashika mic, anaimba, ana uwezo wa kupewa kipindi kanisani akafanya kitu chochote. Kwa hiyo unaona jinsi gani organization hii imetuimarisha, imetupatia nguvu katika kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Lakini zaidi ya yote utume wetu au utumishi wetu katika kikundi hiki, kujitolea kwetu kumetunufaisha sana, kumfanya kila mmoja aweze kuwa na uwezo ule wa kujitegemea hata katika kutafuta kimaisha. Sasa unajua kuna baraka kubwa ambayo pia tumeipata. Hakuna mwana Laos awe binti au kijana aliyeoa kwa kukwapua au kuolewa kwa kukwapua, wote wamefunga ndoa. Alafu hakuna anayeugulia kukosa mtoto kwenye ndoa yake.
Oh.
Hizi pia ni baraka za Laos. Ndio, ndio.
Jovi, kuna zingine ambazo mwalimu labda amezisahau ambazo nyie kama Laos mnasema bwana tumemwona Mungu hapa hivi.
Kweli tumeweza kusafiri pia. Tumesafiri sana na hata tumeweza kuvuka boda tukaenda mahali tofauti tofauti na tukajifunza tamaduni tofauti. Kwa hiyo tumeweza kuishi katika maisha ambayo yameweza kutujenga, kutuweka karibu zaidi. Ya, tunajivunia hilo kwamba hata tunapokuwa tunaenda, tunaishi huko, tunarudi, tunakuwa tunafurahia kuhudumu katika njia hii, kwa sababu inatufanya tunakuwa karibu bali na Mungu tu, pia tunakuwa karibu hata sisi wenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajivunia sana. Hata tunaposikia mwaliko inakuwa ni haraka sana sisi kuitika, kwa sababu tunajua tunapokuwa tunaenda huko kuna mambo mengi ambayo tunajengana sisi kimwili na kiroho pia.
Nije sasa kwa upande mwingine kwa swali hilo hilo.
Ndio.
Nadhani nianze na mwalimu maana alianza kuzungumza. Wewe binafsi, tena wewe ni mwanzilishi wa kundi hili, miongoni mwa waanzilishi wa tangu awali Laos ikianzishwa.
Ndio.
Nini ambacho unasema kwamba kweli namshukuru Mungu kwa muda wangu nilioutenga kutumika ndani ya The Laos, Mungu amenibariki yafuatayo hapa, haya na haya na haya.
Wakati ule ninaanza kuimba Laos, kwa kweli nilikuwa sina kazi rasmi. Nilikuwa ni mtu nafanya shughuli binafsi. Lakini kwa kipindi hicho hicho nilipokuwa nikijitolea sana kufanya kazi ya Mungu, niliweza kupata ajira. Kwa nikaajiriwa na matunda mengi sana ya ajira unayafahamu. Kwa hiyo naishi maisha mazuri kutokana na baraka za Mungu kupitia huduma yake ndani ya Laos.
Okay.
Ndio, ndio.
Okay. Mwalimu ameweka hapo. Jovi, wewe nini ambacho unasema mimi binafsi? Unajua tulizungumza juu ya The Laos kama The Laos. Lakini sasa wewe binafsi ni kitu gani ambacho unasema ya kwamba kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa kutumika kwangu mimi kukubali kutumika katika kundi la The Laos, yako haya na haya na haya na ambayo Mungu amenitendea.
Amina.
Kwa upande wangu mimi niseme nimeweza, wakati niko na Laos, nimeweza kusafiri sana. Na wakati nasafiri nikawa naona fursa mbalimbali. Nikajifunza kuhusiana na fursa juu ya tamaduni mbalimbali ambazo tunaweza, vile zinavyotuzunguka tunaweza tukazibadilisha na kuwa sehemu ambayo inatuongezea kipato kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wakati nimejiunga na Laos ni muda ambao nimeweza kujichanganya sana, kukutana na watu mbalimbali, kuona fursa mbalimbali na wamenifungua macho, kwa sababu ukiwa umekaa sehemu moja ni kama vile mawazo yanakuwa yamekuzunguka ile sehemu tu. Sasa wakati nasafiri na tunaona tunaongea mambo mbalimbali, basi nikawa nimefunguka sana kiasi kwamba hata ule mpango wangu wa kutaka kuwa Paulo nikawa nimeusimamisha kidogo, nikasema sasa twende tukajaze nchi. Kwa hiyo nadhani hapo mbeleni Mungu akijalia tena tunaweza tukafanya mambo mazuri zaidi. Ndio.
Okay. Mtazamaji, kwa nini tena nisikupatie nafasi nyingine tena ya kuweza kutazama wimbo na kusikiliza wimbo mwingine kutoka kwa wageni wangu, ingawa muda wangu nao ndio hivyo unaniambia hapa ya kwamba vyema nikapata kuweza kuaga, lakini hebu tuende kwanza tukatazame na kusikiliza wimbo mmoja.
Nifanye nini nipate okoka? Kijana alimuuliza Yesu, nimetimiza yaliyoandikwa kwenye Torati, sijayaacha. Nifanye nini nipate okoka? Kijana alimuuliza Yesu, nimetimiza yaliyoandikwa kwenye Torati, sijayaacha. Uza mali yako yote, wagawie masikini, kisha njoo unifuate, twende nawe uzimani. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Ni mara nyingi tunajidanganya, tumeshika sheria za Mungu, kumbe moyoni hatuna upendo, hatuwajali wanaohitaji. Ni mara nyingi tunajidanganya, tumeshika sheria za Mungu, kumbe moyoni hatuna upendo, hatuwajali wanaohitaji. Uza mali yako yote, wagawie masikini, kisha njoo unifuate, twende nawe uzimani. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Potoa tunamkana, kwa vinywa vyetu twampenda Yesu, huku twawatenga watu wake. Uza mali yako yote, wagawie masikini, kisha njoo unifuate, twende nawe uzimani. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu. Kijana akasononeka, kajawa huzuni, kwani alithamini mali kuliko Mungu.
Habari njema ni kwamba ninafurahi sana kuweza kuona ya kwamba wewe ambaye unanifuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio, lakini pia na wewe ambaye unafuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, unabarikiwa sana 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 na nyimbo nzuri ambazo umetoka kuwazisikia kutoka kwa wageni wangu wa kundi la The Laos ambao leo niko nao hapa. Hebu katika dakika hizi wanasema za lala salama, endelea kuwa pamoja nami kufuatilia machache na mengi ambayo tutakwenda kuweza kuyazungumza hapa na kuyagusia wakati huu tunapokwenda kuweza kuaga wageni wangu kwa siku hii ya leo. Mwalimu, nianze na wewe hivi ya kwamba ikitokea mtu labda ana wimbo anatamani kuwapatia The Laos, hivi nafasi hiyo ipo ya mtu kuja kuwapatia wimbo ama kuja kuwafundisha kitu fulani hivi?
Na
Na wakati walimu wakongwe na wazawa, tunasema walimu wazawa mpo hapa, nafasi hiyo ipo kwa The Laos?
kwa kweli nafasi hiyo ipo kubwa, njia ya mlango ni uko wazi muda wote, kwa sababu sisi tunapenda sana kujifunza mambo mapya. Hatuwezi kudumu katika utamaduni ule ule. Lazima tupokee vitu vipya na tupate baraka za watu wengine. Mungu amegawa vipaji kwa watu wengi. Kwa hiyo huwa hatujifungi ile kusema kwamba hiki tulicho nacho ndio hiki hiki. Hapana.
Okay.
Ndio.
Tutaraji nini kutoka kwa The Laos kwa whether mwaka huu, miaka ijayo hivi mbeleni, kutoka kwenu? Maana najua mambo ni mengi lakini
Ya, mambo ni mengi lakini matatu makubwa haya tuyatarajie ndani ya mwaka huu kabla ya mwezi Desemba.
Okay. Okay.
Namba moja ni hiyo kazi mpya ambayo tunasema ni album namba 3, lakini tutaitoa katika mfumo wa wimbo mmoja mmoja mpaka kusanyiko la nyimbo 8.
Okay.
Kufikia Desemba zote zitakuwa zimekamilika. Lakini wakati zitakuwa zikiendelea kuonekana online. La pili, tunaandaa documentary ambayo pia tutakuwa tunazungumzia mambo mengi mengi yanayohusiana na muziki wa Injili, lakini pia pamoja na Injili kwa ujumla wake. Tutakuwa tunazungumzia kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo documentary hii pia itakuwa inazungumzia historia ya Laos tangu tulipoanza mpaka mahali tulipofikia. Kwa hiyo tunaandaa documentary hiyo. Kwa nini tunaandaa documentary hii? Kwani tunatarajia kuwa na tukio kubwa sana mwisho wa mwaka huu ambapo tunakwenda kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa The Laos Singers.
Okay.
Ndio.
Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunataraji kuweza kuyasikia ama kuyaona
Wana mambo matatu makali
kwa mwaka 2021.
mwaka 2021.
Basi Mungu awaongoze katika hayo
Amen.
Amina.
ili muweze kufanikiwa zaidi.
Amina.
Amen.
Amina.
Muda wangu unanitupa mkono kweli kweli, lakini nalitamani sana kufahamu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza nisikie kwamba Kundi la The Laos nikiwatazama, sijui labda kwa hivi karibuni, lakini asilimia kubwa ni vijana.
Ndio.
Mnafanyaje sasa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea kulipenda kanisa na kuendelea kudumu katika kundi, maana kuna changamoto nyingi sana kwa vijana. Kuna kuhama huku, wengine wameenda huku, wengine hivyo, masuala ya kazi na mengine mengine mengi.
Yani kweli.
Lakini mnafanyaje sasa? Na ukiangalia sasa ndio naweza nikasema ni miongoni mwa makundi machache Dar es Salaam yenye idadi kubwa ya waimbaji na ukiangalia idadi kubwa pia sasa ni vijana.
Yani kweli.
Nyie mnafanyaje The Laos kuhakikisha hawa wanabaki kwa uzuri vijana hawa?
Ni changamoto iliyopo, lakini kumbuka tumeanza nayo, tumeanza na vijana hao hao, wamekuwa wengine wapo tulioanza nao mpaka leo wakiwa kwenye ndoa na familia zao, lakini baadhi yao pia hatuko nao kwa sababu ya kuwa mbali, labda wako mikoani. Tunachokifanya ni kuwa keep busy. Unajua kuna kitu ambacho ni kidiscourage kwa wasikilizaji na watazamaji wetu waweze kufahamu hata katika kwaya zetu zingine kule makanisani. Kuna tamko ambalo linapenda sana kutumika kwamba tusiwe kwaya ya matukio. Sisi tuko tofauti na hiyo. Sisi kikundi chetu ni cha matukio. Kwa sababu matukio yenyewe hayo ndiyo yanayotuwezesha kutoa taarifa ya kile tulichofanya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo bila matukio ina maana hakuna kazi. Sasa sisi ni kikundi au tunaelekea kuwa kwaya ya matukio. Kwa hiyo haya matukio yanatusaidia kwa keep busy. Maana tukimaliza hiki tuna kingine. Tukimaliza hiki tunajiandaa kwa kingine. Kwa hiyo unakuta mambo ni mengi. Wao wanakaa pale wanajikuta mwaka umeisha, mwaka umeisha, mwaka umeisha, mtu mwisho anaingiza mpango wake mwingine, anaajiriwa, amesafiri, amefanya hivi, sisi tunaendelea. Hiyo ndiyo njia pekee yake tunaitumia, lakini zaidi ni kumtegemea Mungu.
Okay. Jovi, mnafanyaje kuhakikisha kwamba kwaya ama kundi, kundi la The Laos linashirikiana vizuri sana na vikundi vingine na kwaya zilizopo katika kanisa la Kipera?
Ndio.
Ninajua kwamba katika kanisa la Kipera kuna vikundi vingi, lakini pia kuna kwaya ya kanisa pale ilipo.
Ndio. Ndio.
Mnafanyaje kuhakikisha kwamba ushiriki wenu ni mzuri na vikundi na kwaya zilizopo kanisani?
Tumekuwa tukipeana taarifa mara kwa mara. Kuna wakati kunatokea mialiko mbalimbali ambayo inakuwa hatuwezi kuimudu sisi sote. Kwa hiyo tumekuwa tukigawana kwamba mimi nitaenda huku, wewe utaenda huku, tunaenda kuifanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo hata ukija mwaliko tena mwingine kwa upande mwingine tunagawana hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana vizuri katika kutoa huduma hii kwa kushirikiana, kupeana taarifa kwamba kuna jambo fulani linakuja tufanye, tunashirikiana. Kuna uzinduzi unakuja, tunashirikiana. Kwa hiyo ile taarifa tunavyobadilishana inatusababisha tunakuwa katika mahusiano mazuri zaidi.
Kwa hiyo mwalimu, nataka kuniambia kwamba kwa mfano mialiko imekuja, mna The Laos na watumishi, naambia jamani watumishi kuna hiki na hiki.
Ni kweli. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kanisa la Kipera. Yaani ukija pale kama ni tukio la Laos, wewe ukifika usifikiri utakabiliana na Laos peke yake. Utawekwa tu mtu kati. Utakutana na kwaya kuu ya kanisa ambao ndio wale wale Laos na ndio wale wale watumishi na wengine ambao hawako kwenye vikundi hivi.
Ndio.
Okay.
Wao wanaunda kwaya ya kanisa. Kwa hiyo utakuta wote wapo. Tunashiriki katika huo utatu wetu. Na sasa hivi tunainua kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana nayo inainuka pale. Kwa hiyo inaenda kuwa ya 4.
Okay.
Yamkini ya watoto nayo wadogo nayo itakuja. Sasa tunaenda kutanua wigo. Kwa hiyo Kipera tunajenga kanisa la muziki, kanisa la uimbaji.
La muziki. Ndio.
Jamani, niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Muda mliotenga kwa pamoja nami ni wa thamani sana, na asanteni kwa mengi ambayo mmeweza kutufahamisha, na sasa tumeielewa Laos.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Naamini ya kwamba toleo hili ambalo mnakwenda kuweza kuliweka vizuri, likitoka tutaweza kulipata Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio.
Amina.
Ni kweli kabisa. Na wewe njoo, nilisikia uliuliza kuhusu mwalimu, nikafikiri unataka kutuletea wimbo mmoja.
Kweli ya.
Tunataka tuletee wimbo mmoja ili kwenye toleo hili na wewe ushiriki.
Ndio.
Okay, basi ikimpendeza Bwana yanaweza yakatokea hayo.
Ndio. Ndio.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina sana.
Mimi naitwa Prince Emmanuel. Shukrani zingine zirejee kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo hadi mwisho kwa kuendelea kunitazama kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia hata wewe ambaye umeendelea kutega sikio lako kunisikiliza kupitia Morning Star Radio. Leo nimekuwa na kundi la The Laos, wanatokea Kipera, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni wageni, naamini ya kwamba wameweza kubarikiwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata pia kutoka hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Kwa heri.